Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon.
Naam, tuko na wananchi kama ambavyo unamtazama hivi sasa, ameweza kuvalia uzi wake mpya, uzi wa klabu bingwa barani Afrika msimu 2023 2024. Kaka, habari za saizi?
Fai, mambo vipi kaka?
Kwema kabisa.
Mambo mengine vipi?
Safi kabisa. Jezi umenunua bei gani ndugu yangu?
Jezi ya kishua hii, Sheria Ngowi anatoa jezi unavaa una enjoy 50,000.
50,000.
Ukivaa hii unajiweza, mbumbumbu huwezi kuvaa jezi.
Eh? Ukivaa
Unajiweza, uwe mwanachama na unajiweza, una kipato. Kama huna kipato huwezi kuvaa jezi hii. Jezi.
unawaambiaje sasa watani wenu kwamba nyewe mnauza jezi bei ghali? Unawaambiaje? Inatengeneza tafsiri gani?
Yaani kuna grade tofauti. Kuna Sheria Ngowi mmoja Tanzania, lasi mwenye akili anatoa jezi kali na unatoa 50,000 una enjoy jezi. Na kuna madunduka ambao anatoa jezi haina mvuto, ikitoka ya mwaka jana na mwaka huu haujui, unaona zote ndo zile zile. Ila Ngoi akikutengenezea jezi una tofauti, unaangalia unasema hii jezi mpya kweli, unaiona.
Hii jezi hata ukweni unaendea hii mtoko hiyo.
Jezi unaweza kwenda kukopa hela benki, una enjoy sehemu yote, huna pesa, unavaa jezi una enjoy. Unasema kabisa nimetoa 50,000 na thamani hata ukinunua 100,000 jezi ina thamani. Sababu bado hela yako unaona hujatupa, unavaa jezi una enjoy.
Tuzungumze matokeo na Al Ahly imeweza kupata sare wananchi. Mlifeli wapi kuweza kupata alama tatu?
Yaani grade ya National Rally kwenye usajili mchezaji mmoja mmoja unaongelea timu bora Afrika. Kitendo cha Yanga kutoa sare na National Rally bado kwangu mimi sioni tatizo, issue kubwa kujipanga game zinazofuata, kwa sababu National Rally mchezaji mmoja tu Percy Tau anagharimu karibu bilioni 20 ya usajili. Ukiangalia kwenye kikosi chetu hatuna mchezaji wa grade ya kusajiliwa bilioni 20 ambao kasajiliwa, hakuna.
Hiyo bilioni 20 ndio bajeti yenu ya mwaka hiyo.
Bajeti ya mwaka. Kwa hiyo National Rally unatoa nao sare taifa, bado sioni tatizo, na tumeweza kuwaonyesha kama sisi bado tunaweza kushindana na timu yote. Tumerudisha goli dakika 3 mpira uishe. Ina maana sio kazi rahisi hiyo. Kurudisha unafungwa goli na National Rally unarudisha dakika 3 mpira uishe, sio kazi rahisi. Kwa hiyo mimi matokeo ya sare sioni tatizo, tutajipanga game inayofuata. Naamini tutafanya vizuri, sina pressure yoyote.
Tumemwona Zouzoua Pacome kwenye hizi mechi mbili hizi za makundi amewasha moto kweli kweli. Thamani yake tukikadiria hivi sasa ni sasa kama na bei gani thamani yake?
Pacome Zouzoua bado ni mchezaji wa high class, sio mchezaji mbaya. Hata usajili wake wakati anasajiliwa nilisema huyu ni bonge la mchezaji, ila kuna watu wanasema huyo preach tu hana chochote. Kwa hiyo thamani ya Pacome Zouzoua unaweza kumuuza kuanzia bilioni 20 kwenda mbele na anaweza akauzika. Kuna wachezaji pale Yanga, kuna Kwasi yao Tola, kuna Djigui Diarra Mdaka Mishale, mimi namuita Prota, kipa wa grade ya juu. Kwa sababu hata yeye jana ndo kipa mboka save vitu vingi, na kama jana tungekuwa na Metacha habari ingekuwa nyingi zaidi, ingekuwa tatizo. Ndio maana hata mechi ya Wydad tulifungwa kutokana tulizidiwa uwezo wa kipa Djigui Diarra na Metacha aliruhusu magoli ya kizembe. Ila kama tungekuwa na Djigui Diarra mimi nilikuwa naamini tulikuwa hatuwezi kufungwa goli 3 ugenini.
Mfano bao la Zouzoua Pacome unalinunua kwa gharama gani?
Pacome Zouzoua uwezo wa kufunga goli lile ni wachezaji wachache sana Afrika ambao wanaweza kafunga goli kwenye engo na afu mechi tafu kama ile. Unaweza kutoa hata bilioni 15 kumpongeza kama kafanya kazi kubwa sana kurudi. Kwa sababu ile goli kafunga kwa uwezo wake wa akili timamu. Kipa kaenda kakuta iko kwenye kamba. Na uwezo upande wa madunduka kwa na mchezaji wa grade ile ya Pacome anaweza kafunga goli kama lile wewe wote. Huwezi kumweka Kibu Denis afunge goli kama lile. Hilo haiwezekani. Ina maana uwezo wa Pacome Zouzoua ni uwezo mkubwa sana wa kufunga goli.
Sawa sawa. Watu wanasema kwamba mechi namna ambavyo imechezwa huenda Yanga Afrika mlikuwa mnajihofia wenyewe kwa idea yenu ya kuvaa misuli na kanzu, maana hizo ni tamaduni za Waarabu. Wewe unaambia nini hao wanaozungumza hivi?
Yaani shabiki wa upande wa pili ana haki ya kuongea unachotakiwa uongee. Kwa sababu leo hii tumetoa sare, Makolo lazima nao wafurahi kwa sababu wewe ulishakomesha, umekabidhi kono la nyani. Makolo amekula kono la nyani walipokutana na sisi.
Kwa hiyo matokeo yote tunakutana nayo sisi, tukifungwa tumetoa sare, wana haki ya kufurahi. Kwa hiyo leo hii tunakuja kuongea unatoa sare na National Ahly, na sare hiyo tunarudisha goli. Ina maana mimi naona bado Yanga amejitahidi kutoa sare na National Ahly. Ila naamini mechi zinazofuata kuanzia Madama tunafuata ugenini, wanakuja, mimi naamini pointi tunachukua. Sina pressure yote.
Kwa uhakika Young Africans kwenda hatua ya robo finali.
Na nafasi kubwa sana na naamini na sina pressure yote. Sina hiyo pressure hata kidogo.
Kitu gani ambacho kinakupa jeuri, kinakupa kiburi kusema we lazima?
Nina quality ya wachezaji mmoja mmoja kwenye kikosi na nina uwezo wa kushinda ugenini. Kwa hiyo sina pressure yoyote. Naamini nafanya lolote. Kwa hiyo sina pressure yoyote.
Kwa namna ambavyo umemtazama Master Gamondi, kuna utofauti gani na kocha Nabi?
Gamondi bado kocha mzuri. Ila jana alistep kitu kidogo tu. Alichokuwa amestep jana kuto kuanzisha Mudathir Yahya kwenye sehemu ya kwa sababu kampandisha Dickson Job. Jobu bado hawezi kupambana kwenye kupiga pasi kutembea timu kwenda mbele. Kwa hiyo mistake ndogo aliyoifanya kumweka Mudathir benchi ndio mistake ambayo kaifanya Gamondi. Ila ni kocha mzuri, hana shida yote. Naamini tuna uwezo wa kufanya chochote ugenini. Sina pressure yote kwa timu yangu.
Sasa zungumza na mashabiki wa Young Africans ambao hivi sasa wanakutazama, unawaambia nini kwenye michezo iliyosalia na kwa jumla msimamo unavyozidi kwenda na matarajio yako na kikosi chenu?
Matarajio yangu kuambia wanachama, mashabiki wasiwe na pressure yote, waendelee kuvuta subira. Tuna uwezo wa kwenda robo finali. Mimi naamini sina pressure yote. Sababu National Ahly tumecheza nao hapa, tumetoa bila kawaida. Lakini klabu bingwa ni grade ya kombe ambayo National Ahly kila mwaka anachukua.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.